Timu za Kenya ambazo zitashiriki mashindano ya mwaka huu ya Safari Sevens almaarufu kama Shujaa na Morans zitahitajika kufanya vyema katika makala ya 30 ya mashindano hayo ambayo yatafanyika makala ya 20 kumradhi, mashindano hayo ambayo yataandaliwa katika uwanja wa Kasarani. Kwingineko ni kwamba Zimbabwe na Zambia wataweza kutarajia upinzani mkali katika kinyang'anyiro hicho. Robinson Okenye basi na taarifa zaidi.
Baada ya Kenya kupoteza nafasi ya kushiriki fainali za mashindano ya Safari Sevens mwaka uliopita, Shujaa na Morans watakuwa wakisaka kushinda taji hilo ambalo walishinda mwisho mwaka wa 2013. Licha ya wachezaji 7 walio na uzoefu kukosa kushiriki mashindano ya mwaka huu baada ya kukumbwa na majeraha, kocha mkuu Benjamin Ayimba ana imani kwamba timu hizo zitarekodi matokeo mema. Ayimba pia amedokeza kwamba mashindano hayo yatawapa vijana wapya fursa ya kuonyesha makali yao.
To have a platform where we can look at what the younger guys can do. That's the only way we're going to be able to bleed them into the team. Everybody comes here on merit, so we know they're going to give us a run for our money.
Zimbabwe kwa upande wao watakuwa wakitumia mashindano hayo kama matayarisho ya michuano ya kufuzu mashindano ya Olimpiki. Cheetahs ambao wamefanya mabadiliko katika kikosi chao wanatarajia kurekodi matokeo mema katika mashindano ya Safari Sevens.
Kenya has been playing well in the past few years, and we're looking forward to it and just to see where we stand as Zimbabwe Cheetahs.
Mahasimu wa jadi wa Kenya, Uganda pia wanazidi kupamba mazoezi yao wakitarajia kutoa taji la mwaka huu. Cranes kama timu nyingine za Afrika zinatumia mashindano hayo kujiandaa kwa michuano ya kufuzu mashindano ya Olimpiki.
Qualify for the Olympics. So this will give us a nice base where we can start off, and the better the competition, the tougher the competition, the better for us. It's not for us to come here and smash everybody or try and beat everybody.
Mashindano hayo yatang'oa nanga tarehe 3 mwezi Oktoba, huku mechi ya ufunguzi ikiwa baina ya Australia Icons na Newcastle Whalers. Huku timu 16 zikishiriki makala 20 ya mashindano ya Safari Sevens, macho yote yatakuwa yakitegea kuona nani ataibuka mshindi tarehe 4 mwezi Oktoba. Robinson Okenye, KTN Michezo.